Karibu na subscribe katika chaneli ya Nguna Media. Katika makala hii tutazungumzia hasara zitokanazo na ufunguaji wa jicho la tatu. Kitu ambacho wengi huwa wanajiuliza ni kwamba jicho la tatu lina asili kama ya nguvu za giza, huku wengi wakisadiki moja kwa moja ni ushetani, lakini sio kwamba ni ushetani, bali ule unakuwa ni upeo wa pili, ama tunasema ni ufahamu mwingine ambao unakuwa umeongezea kati ya fahamu zile ambazo umepewa za kawaida za kibinadamu, lakini huo ni ufahamu wa kiroho unakuwa umeuongezea. Kuna watu wamejaribu kutuma maswali mbalimbali wakiuliza hivi kuhusu jicho la tatu. Je, mtu unaweza ukafariki ukiwa umefungua jicho la tatu na uko katika hali ile? Jibu ni kwamba haiwezekani, kwa sababu kama sio siku yako imepangwa, roho siku zote huwa haiwezi kuchukuliwa na kitu chochote pasipo idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata wale watu ambao wanaua watu wenzao, sio kwamba roho zao basi ni moja kwa moja zinaenda mbinguni, hapana. Bado zinakuwa around the world, yani zinazunguka huu ulimwengu kiasi ambacho zinaweza zikaleta majanga, hasa zikiamua kulipiza kisasi kwa watu wao ambao waliwatoa uhai enzi za uhai wao hapa duniani. Ipo historia ya jamaa mmoja, asema kwa jina sijaweza kumfahamu vizuri, nimesahau jina lake kidogo. Historia hii iliweza kuandikwa katika vitabu vyenye rekodi za dunia, rekodi ambazo ni za kimiujiza. Huyo jamaa inasadikika kwamba yeye aliuliwa, lakini alivyouliwa watu waliomuua aliweza kuwafahamu vizuri sana. Hivyo akiwa katika ulimwengu huo wa roho, basi aliweza kushuhudia msiba wake unavyokwenda, watu jinsi wanavyofanya maandalizi na kila kitu kukamilika. Pia hata watu ambao walimuua alikuwa anawakumbuka vyema, lakini kwa sababu yeye ni roho na sisi binadamu wa kawaida ni mwili, hivyo alishindwa hata kusema awakamate naye awarudishie kisasi chake. Lakini kuna vitu ambavyo ndugu zao, ama tunasema ndugu zake, yani ndugu zake walikuwa wanaviona, yani ni ishara ambazo zilikuwa zinaonekana katika chumba ambacho alikuwa analala bwana mkubwa ambaye walimtoa uhai. Walikuwa wakiingia mara wanakuta vitu vimepangwa kama jamaa alivyokuwa anapanga. Kwa hiyo wakawa wanajua ya kwamba huyu mtu sawa amefariki, lakini huenda yuko katika mazingira haya haya ya nyumba, lakini pia ni kuzunguka dunia hii, hivyo bado hajaenda mbinguni au motoni ambako ni kuzimu. Kwa hiyo ndugu zake baada ya kutambua ishara zile, waliweza kutega kifaa maalum katika chumba chake ambacho kina uwezo wa kunasa sauti pamoja na motion, ama tunasema zile movement, yani kitu kinatembea tembea kinaweza kunasa na hatua ambazo zinapigwa. Kwa hiyo chombo kile kilivyotegeshwa, waliweza kunasa sauti pamoja na motion, ama tunasema movement ambazo walikuwa akizifanya katika chumba chake, na kweli waliweza kugundua ni yeye, kwa sababu sauti ilikuwa ni ya kwake kabisa ambayo iliweza kunaswa, lakini pia movement ambazo zilikuwa zikisikika katika chombo hicho basi ziliweza kudhihirisha kwamba ni yeye. Basi kupitia chombo hicho hicho waliweza kufanya utaratibu na kutumia chumba kile kile kama sehemu ya kumpata mwenyewe ambaye walimtoa uhai, ili aweze kuwaelezea ni akina nani ambao walimfanyia ubaya huo. Kwa hiyo baada ya kutega mashine hizo waliweza kuongea na kumhoji maswali kadhaa akiwa katika ulimwengu huo wa roho. Aliweza kumhoji maswali na akaweza kuwajibu ya kwamba watu ambao walimfanyia hivyo wanaonekana hivi na hivi, lakini pia akataja hata majina yao na umri waliokuwa nao. Kweli watu wale waliweza kufuatiliwa na wakakamatwa na waliweza kukiri wazi ni kwamba ni kweli wao wamemfanyia kitendo hicho. Lakini pia huwezi amini ya kwamba hata katika ulimwengu huo jamaa aliyoko bado alikuwa anaendelea kujipa mafunzo taratibu taratibu ya kuweza kushika vitu, kutembeza vitu kuna kule, ili angalau aweze kulipiza kisasi chake. Lakini kwa bahati nzuri aliweza kupata msaada wa binadamu wa kawaida, yani tunasema binadamu ambaye ana mwili, kuweza kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo aliwashukuru sana ndugu zake, lakini huko anakodai alikokuwa anaona ni mazingira tu ya kawaida, lakini pia anaona na mazingira haya ya ulimwengu, lakini kule hali chochote, Hanywi chochote wala hamna jua linamchoma wala, yani kuko na hali ambayo hauhisi chochote kile, hata njaa alikuwa haisi katika mazingira yale. Kwa hiyo kupitia kifaa hicho basi kiliweza kumwezesha kuunganisha yeye na familia yake kwa kutumia mawasiliano tu ya kawaida. Pia njia hiyo iliendelea kutumika kwa muda mrefu, akawa anaendelea kuwasiliana na ndugu zake. Sasa tufahamu zipi ni hasara au madhara ya jicho la tatu. Yaani ukifungua jicho hilo la tatu ni madhara yapi unaweza ukayapata au vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Kitu cha kwanza kabisa ufahamu ya kwamba ukifungua jicho la tatu, mara nyingi kama umeshazoea kufanya kitendo kile cha kufungua mara kwa mara, siku unaweza ukajikuta umelala au umetulia sehemu likajifungua lenyewe bila wewe kuliruhusu au wewe mwenyewe kutarajia. Kwa hiyo hii ni moja ya hasara ya jicho la tatu, ama tunasema madhara ya jicho la tatu, kwamba ukiwa umeshazoea kufanya mara kwa mara, basi inakuja kuwa kama ni moja ya mfumo wako wa mwili, kwamba unaweza ukakaa sehemu ukawa umetulia, ukashangaa tu ghafla umepitiwa na unaanza kuona vitu vya kiroho ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kwa hiyo hii wengi inakuwa inawasumbua sana, kwa sababu unakuta muda mwingine wako katika mazingira ambayo hayaruhusu, kwa hiyo wanajikuta wanaweweseka. Au muda mwingine mtu unakuta tu amekaa pale basi amelala usingizi mzito, lakini kumbe hayuko hapo, tayari yuko katika ulimwengu wa roho, anakuwa anafanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa na wasiwasi na wewe, basi wanaweza wakakuchukulia kwamba wewe sio mtu wa kawaida, huenda umesafiri kwa nguvu za giza, au wengine wanachukulia labda huenda umepoteza fahamu. Kwa hiyo unashangaa tu, unaweza ukawa umechukuliwa hatua za kimatibabu ukajikuta huko hospitali, lakini kumbe wewe jicho la tatu ndo limepelekea kuweza kufunguka na kuingia katika ulimwengu wa roho bila wewe kutarajia. Kwa hiyo hii ni moja ya hasara ambayo huwa imekuwa ikiwakumba wengi ambao wanatumia jicho hili la tatu. Lakini kuhusu kufa, hapana, hilo ni kukatalie kabisa, haiwezekani, kwa sababu hakuna rekodi yoyote ile hapa duniani ambayo inaonyesha kwamba kuna mtu amewahi kupoteza maisha kimoja kupitia njia hii ya kufungua jicho la tatu. Lakini pia jambo la pili ambalo linaweza likatokea ni kuongezeka kwa maadui baada ya kutambua mienendo yao. Kwa hiyo unaweza ukawa unawatambua watu kupitia jicho la tatu, ukawa unaweza kuwabaini vizuri na ukawa unaweza kuwaonya ama kufanya kitu chochote ambacho kitawafanya wao wakwame kwenye mambo yao. Mfano kama hawa wanga labda na watu ambao wa kawaida lakini wana mambo machafu. Sasa wewe unakuwa umewabaini alafu unakuwa unawaambia. Hii inaweza ikakupelekea kuwa na maadui wengi sana, kiasi cha kwamba ukawa wanakufuatilia ili wakugundue, yani wakujue wewe una kitu gani hasa ambacho kinakufanya uweze kujua mambo yao mengi. Kwa hiyo hii inakuwa ni moja ya hasara, kwa sababu unaweza ukahatarishiwa hata uhai wako kama maadui wakiwa wengi, na wengine wakakuhisi labda wewe sio binadamu wa kawaida, au labda wakakuhisi moja kwa moja huenda wewe ni mchawi, kwa sababu unakuwa unatambua vitu vyao vingi kupitia jicho hili la tatu. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza likatokea ni kupata hofu na vitisho vya ajabu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi maisha yale ambayo yanakuwa ni ya hofu na vitisho vya ajabu, kwa sababu mambo ambayo unakuwa umeyashuhudia na matukio ya kutisha yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo yani unakuwa na hofu muda wote, lakini pia unakuwa unaona vitu ambavyo kikawaida vinaweza vikakuchanganya kama ukipaniki, lakini kama utakuwa uko sawa, basi vinaweza vikawa ni vya kawaida kwako. Kwa hiyo hili swala linaweza likatokea. Lakini jambo la nne ambalo linaweza likatokea ni kusumbuliwa na wanga. Hapa ndo penyewe. Unapokuwa umekamilika kiroho, siku zote hawawezi wakakuacha hawa watu wanaoitwa wanga. Kiroho ni pamoja na kuwa na jicho hilo la tatu la kuweza kutazama upande wa pili wa vitu ambavyo havionekani, kwa sababu utakuwa unashuhudia kazi zao ambazo wanakuwa wanazifanya, basi ni rahisi kwa wao kuweza kutambua na kuhitaji kulipiza malipizi ambayo yakaweza kukuondoa wewe au wakajaribu kukuondoa wewe. Lakini kusema kweli huwa wanashindwa kufanya hivyo endapo jicho hili ni kweli utakuwa unalitumia vyema. Huwa wanashindwa kwa sababu jicho hili huambatana na chakra ambazo zinakuwa ni chakra za ulinzi. Zile chakra hakuna wanga yoyote anaweza kugusa. Kwa hiyo jambo hili linakuwa ni gumu, lakini watakuwa wanakusumbulia, wanakusumbua, wanakusumbua. Ukitaka kufanya hivi mara wamekusumbua hivi, wewe unakuwa unawashuhudia, lakini wanakuwa tu wanakusumbua, wanakuchezea. Kwa hiyo hii ni moja ya hasara ya jicho la tatu. Lakini pia kumjua mtu kwa haraka mno, hili nalo ni tatizo. Hii ni moja ya hasara ya mwisho ya tano. Unakuwa unamjua mtu kwa haraka mno, yaani kabla hajaweza kujitambulisha au labda hujaweza kukaa naye kwa muda mrefu, basi ukimuona tu ushamsoma kila kitu, unakuwa unamjua kiundani kabla yeye hajaweza kukujua wewe. Yani kusema mkachukuliana labda muda kadhaa muweze kutambuliana na nini, basi wewe unakuwa tayari ushamjua. Hili nalo ni tatizo, kwa sababu unaweza ukajikuta umejisahau kila kitu, ukamwambia kwamba mimi tayari nishafahamu wewe ni nani nini, ile kutaka sifa. Kuna watu wengine wanatumia vitu kama hivi kama sifa, kwamba anakujua bila yeye wewe kujitambulisha. Sasa hii inaweza ikakuhatarishia hata wewe ukaonekana labda sio wa kawaida. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza yakatokea, ni hasara za jicho hili la tatu. Niseme asante, na huu ndo mwisho wa makala hii. Ile part 1 ilikuwa ya faida na hii ndo part 2. Kwa hiyo nishukuru sana kwa time yako. Subscribe Nguna Media uweze kupata mambo mengi sana, lakini pia usisahau tuko na wadau wetu kama DMendTV, DMendTV Music Movie. Hawa wanadhamini kazi mbalimbali nyingi sana, sio upande wa media tu kama hizi online TV na nini, lakini kuna mambo mengi sana wanafanya, lakini pia hata kujaribu kuibua vipaji vya watu mbalimbali kama ma underground, wasanii underground. Unaweza ukapeleka kazi yako pale kwenye media, wakaweza kukufanyia mpango wa wewe kuweza kutambulika, hata kama hutapata pesa, lakini wanatangaza jina lako vizuri sana. Lakini pia wao wanaweza kukutengenezea mambo mbalimbali kama lyrics, wakakutengenezea, wakakueditia video, lakini pia kukueditia photo covers na nini. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi, inapendeza kwa ushirikiano wao wanaotoa. Lakini pia hawakutozi kitu ambacho ni kikubwa zaidi, hawakutozi chochote kama unapeleka mzigo wako wa ngoma ili kwa ajili ya kutangaza jina, lakini pia watu wakujue, hawakuchaji chochote kile, ni free. Lakini kama utahitaji na wewe upate pesa kutoka kwao, itabidi basi uchangie chochote kitu ndipo uweze kupata pesa kutoka kwao kupitia ngoma hiyo. Labda unakuwa umeenda kuweka pale ili uweze kupata malipo, lakini kama utafanya hivyo, ina maana ya kwamba utachangia kitu chochote kwa ajili ya promotion ya ngoma ili uweze kufika mbali, lakini pia iweze kuandaliwa kwa ajili ya kuingiza kipato hicho ambacho wewe unakuwa unakihitaji. Kwa hiyo tushukuru sana kwa time yenu, na hii ni Nguna Media, subscribe. Tuko pamoja na wadau wetu DMendTV. Tunasema asante sana, tunashirikiana kikazi, kwa hiyo msio na wasiwasi. Ukisubscribe channel ile kule ya DMendTV, ukisubscribe Nguna Media, yote ni sawa, ni kitu kimoja. Yaani utakuwa umeunganishwa kwenye kitu kimoja kwa sababu ni washirika wa kazi moja. Wao waliandaa makala za kufungua jicho la tatu, wakaelezea elezea kule na mambo mengine. Sisi tumekuletea hasara na faida. Kwa hiyo tuko pamoja na tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Asante.